People are suffering so much, we need to pray for them. Na ndio maana huwa nawaamsha saa 9 tuombe. Lakini wengi wetu usingizi inatulemea kwa sababu mwili yako ni mzuri. Siku ile wenye mwalimu anasema hapa meno itakuletesha usiku ndio utajua. Kwa hivyo let us pray, tuombe mapema. Hallelujah. Tuombe mapema, tusingoje vitu ifanyike ndio useme mchungaji sasa niombee. Hapana. I'm always praying every day. Na ninapiga simu, wengine wetu wanazima. Mwingine akisikia anasikia alafu anafinya anaweka off. Hello? Huwa naweka conference. Mungu amenibariki na pesa, pesa iko ya kutosha kwa simu. Nataka kusikia tu sauti yako ukiomba, lakini wengi mwingine yako shy. Let's pray together. Kwa nini napiga simu? Because nawachochea, ningependa we participate. Michael, we do what? We cooperate and participate. Ambia mwenzako cooperate and participate. Don't just cooperate. Cooperate and participate. Na ndugu wetu ili kuimagine anafanya kazi usiku na anaomba. Na anaombaga tena kwa sauti, si yaomba kidogo. Mwingine ananiambia pastor, mimi naomba kimoyo moyo, kimoyo moyo kabisa. Ukisikia kwa nje kitu kilipuka pu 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 pu, utakuwa kimoyo moyo kweli. Afadhali ya kelele, maana hata utakuwa umesahau, utasikia watu wasema, watu walikimbia sema I was in the spirit. So let us participate and God bless you. Kwa hivyo leo ni siku yetu ya kufunga. We are not eating until our time. Na hatufungui kabla ya hiyo masaa yetu. Hello? Hatuseme pastor sasa unajua we are here, we are going to pray. Tunakaa mbele za Mungu. Mimi mahali nimefika ni kwa sababu ya maombi na sitaki kukosa maombi anytime. Any Mkristo yeyote ambaye haombi ataanguka. Ndio utakuwa Mkristo wa kusema mimi nasimama nikianguka. Mimi nasimama nikianguka. Mkristo kusimama na kianguka saa yote ni kwa sababu the believer does not pray. But if you pray, then you will stand forever because God is new. Hallelujah.
Amen.
What is the secret of a believer? Is to pray. Read the word and pray. Hata ukisoma neno na usiombe, you will not have power. I said, in prayers there is power. Ni kujicharge. Amen. Mnaona hii simu? Hii simu iko na percentage. Ukiangalia simu yako hiyo iko na mahali inaandika percentage ya moto ile uko nayo. Na ikienda chini unakimbia haraka haraka kufanya namna gani? Kuweka charge. Sasa ukiwa Mkristo ambaye hauombi, unakuwa ni Mkristo ambaye yuko baridi. Ni kama Mkristo ambaye simu yake imefanya namna gani? Imesema you cannot communicate to God, you have no power to do anything. So we are praying so much and we will continue to pray. Na maombi tutaongeza zaidi. Hata hizi siku zimekuwa chache, tutakuja kuongeza siku nyingine. Na kwa sababu halijapata mahali special pa ibada yetu, we will use what we have. We will use these nights and these days. Thursdays, nasikitika wengi wetu hatuko. Let us participate. Let us be available. Mwalimu, tumekukosa sana. Na kuombea upate nafasi kwa jina la Yesu. Fei, tumekungoja sana. Let us come and pray. God is going to help us in so many things. Kwa hivyo nashukuru. Nashukuru kwa wote ambao wameendelea kusupport kazi hii. Muda huu wote nimeona Mungu akiwa pamoja nasi na Mungu ametenda maajabu. Na tutendee kuambia watu njoni muone yale Bwana ametutendea. Kwa hivyo we continue and the Lord shall bless us so much. Leo ni siku ya maombi and I want us to go into the word of God. And today I'm going to speak about how to pray. Jinsi ya kuomba. Hallelujah. Dada, karibu hapa. Kaa hapa ndio uone vizuri. Karibu tu hapa. Ili usinini sana. Kaa hapo, yes. Pigia makofi, asante. Yes. Na Bible iko hapa, mpatie. Bye baba. Najua unajua kusoma Kiswahili kidogo, si ndio? Yeah, she can read by the Kiswahili. Amen. So I'm going to speak about how to pray. Jinsi ya kuomba.
Ambia mwenzako jinsi ya kuomba. How to pray. Mseme how to pray. Hallelujah. Kuna kuomba na kuna jinsi ya kuomba. Hallelujah. There is to pray and there's how to pray. Many people pray, but they don't know how to pray. They just pray. But today I'm going to give you a way on how to pray. Because if you cannot know how to pray, then you will not receive the answers. You will not receive feedback. It's called feedback. Kama hujui kuomba huwezi pata. Na kama huwezi kupata, then lengo lako la kuomba linakuwa ni kazi bure. So we don't want just to do kazi bure. We don't want to do vain work, vain prayer. Maombi ambayo hayana majibu. We need to know how to pray. And when we know how to pray, then we are going to walk into the tremendous answers from God, both miracles and all that God has for us. Amen. Bwana asifiwe. Ukijua jinsi ya kuomba utapata. Ukishindwa kujua jinsi ya kuomba hautapata. Hata kama kitu ni chako. Bwana asifiwe. Umewahi kopesha mtu pesa na akakaa nazo, alafu ukaanza unaanza kwanza polepole, tafadhali nani, nilikopesha pesa yangu, ningependa unirudishie. Anakosa kuleta. Inayofuata utasema aje? Nani, nataka pesa yangu. Anakosa kuleta. Sasa itakayofuata si watu wanaanza matusi, umbwa hii, takataka hii. Watu wanapenda kuomba tu pesa na warudishi nini nini, na bado tena haleti. Utafanya? Wakenya sasa wanasema utadu. So we need to know how to pray to God, because God is not a man that he may lie. Jinsi unavyojiweka na kuomba itakuletea majibu yako. Juzi juzi hivi kuna shule moja ilileta kasheshe sana Kenya kwa sababu ya mashairi fulani ambayo walikuwa wameyatoa, na hayo mashairi yaliweza kukataliwa yasifike kwa president. Hello? Kwa nini? Ili ulisikia story ya Butere Girls? Hukupata taarifa? Nani alipata hiyo taarifa? Vicky. Ulipata hiyo taarifa? Na kwanza inatoka kwenu Butere. Butere. Wewe unafikiri ni kwa nini serikali ilifight sana isifike kwa president?
The scriptures zenye zilikuwa hapo ndani zilikuwa zinatoka about the government, the ruling government.
Ruling government. Yeah. Sasa ile serikali unataka ikuzawadi tena unafanya namna gani? Unailaumu. So ilibidi ifanye namna gani? Ikataliwe. Ilikataliwa kabisa. Ni kwa sababu walitumia njia isiyofaa kupata. Lakini wale ambao waliimba vitu zingine za kusifu serikali walipata. So kuna njia ambayo unahitaji kujua jinsi ya kuomba. Na unavyojua jinsi ya kuomba Mungu utapata majibu. Mara mingi watu wakienda kazi kutafuta kazi huwa kuna vile ambavyo wao wanajipanga. Ama ukienda kutafuta kazi ukifika kusema kwamba hata watu nataka mnipatie kazi. This is how you say. Unaenda tu kwa ofisi unamwambia mimi nataka unipatie kazi. Will you say that? Hauwezi. Huwa unakuwa trained jinsi ya kwenda kutafuta, unakuomba kazi. Kwa hivyo watu wengi hata wanakosa kikawaida, wanakosa kupewa vitu kwa sababu watu wanaomba vibaya. Wanaomba vibaya. Hata mimi ukiniomba vibaya sitakupea. Mpaka ujue jinsi ya kuomba. Kwa sababu Unaomba kwa nini? Kwa sababu hiyo vitu hauna. Si ni kweli? Kama uko nayo utaomba. If you have it, will you ask? You not. You cannot ask what you have. You ask what you don't have. So even to God, we pray to God because we don't have power. We are weak. We need His presence. We are fighting. We are in the warfare of God's enemy, who is the devil. And the devil is there to fight believers. He does not fight unbelievers. He fights who? Believers. Because the believers are the people who believe in God. And God's eyes are upon the believers. That's why the enemy will fight the people who believe God. Why should the devil fight the believers who believe in God? Because the devil cannot fight God. But he looks at the weakest point. The weakest point is the man, is the human being who is created by God himself. Hallelujah. You are created by God and you are a God's love. Ambia mwenzako, I am a God's love. In all God's creation, even the angels in heaven, God loves a man. God loves a human. God loves you so much. And that's why the Bible says, for God so loved, for God so loved. Why can't he say, for God so loved the angels? Sababu niambie, kwa nini Biblia isemi kwa maana jinsi Mungu alipenda malaika? Mungu anapenda malaika. Iseme kwamba Mungu hapendi malaika. Mungu anapenda malaika, lakini watu walio katika moyo wa Mungu ni wanadamu ambao Mungu aliwaumba kwa mfano wake. Malaika hawajaumbwa kwa mfano wa Mungu. Malaika wameumbwa kwa mfano yao peke yao ambayo Mungu alichagua. Lakini human, a man, wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni mbegu ya Mungu. Na hiyo ndio mbegu inapigwa vita. Hallelujah. Because unajua angels ni watumwa. They are God's servants. They are there to do what they have been directed. But a human, you have been created, you have independence. You can choose to do what you want to do. That is the secret about us. Na Mungu anatupenda, maana Mungu akituangalia sisi wanadamu anajiona ndani mwetu. Na ndio maana unaona kwamba Mungu anapigana kila mara watoto wake wapone. Lakini as much as Mungu anapigana watoto wake wapone, kwa sababu amepatia mwanadamu uamuzi, hawezi lazimisha wanadamu wote wampende Mungu. Kwa sababu Mungu alituumba na uamuzi na hawezi enda kinyume na decision. He respects our decision. Kwa hivyo we need to pray as believers because we need to be empowered. We lost our glory. We lost our glory after sinning. And after sinning, we lost our glory. But now through Jesus Christ, the glory has been restored through his death on the cross. Amen. So when we who believe in Jesus Christ, we received God's glory to dwell with us. But now, after we have received God's glory, we need to know how to maintain God's glory with us. And the way to maintain God's glory with us is through prayer. When always we communicate to God, we speak to God, we yield to God, God's power empowers us, overshadows our life. Yaani nguvu za Mungu zinatufunika. Sasa that's why we need to pray. And Jesus said, pray always. Men ought always, believers always ought to pray. A prayerless Christian is a very weak Christian. Mkristo yeyote ambaye haombi hata mbinguni hataingia, maana ataingia aje, atajuaje? Nini itampeleka? Hello? Because nahitaji kuomba tuwe updated. Ambia mwenzako kuwa updated. Hallelujah. When you pray, you are updated by what God wants to do. So today, we are going to pray more so that we may be updated in God's presence. So a praying believer will always be updated by what God wants to do and will be updated in God's power. Unajua saa hizi, unaona hata hizi masimu zinaendelea kuja zikibadilika. Zile kampuni ziliunda zile msimu za kwanza zinaendelea zikifanya namna gani? Zikichange, si ni kweli?
Niliona ingine Infinix imekuja ati Pro Infinix. Ni kwa nini wanafanya hivyo? They want to rebrand, they want to update. Wanataka kudevelop. Hallelujah. So for you as a believer to be developed in God's power, you need to pray. Hallelujah. Read the word, but also pray more. Pray God's power to work with you. Mwimbaji mwingine ameimba akasema, nifundishe kunyamaza. Utanyamaza aje kama hujaomba? Mtu ataamka na tusi moja asubuhi, utastukia tu umeamka na yeye. Si ndio iliko? Unahitaji nguvu. You need power. Lakini kama umeomba, utasikia nguvu za Mungu zinakuambia, ah, nyamaza, wachana na huyu mjinga. Taamka hivi mtu amebeba kitu yako. Ni nguvu gani utakuwa nayo itakayokusaidia kushinda? Hiyo nguvu utashinda wakati ambapo you pray. So when you pray, you receive power. You are updated. You are empowered. You are filled. You are refreshed. Hallelujah. So how do you pray? Jesus said that we go to pray. But how do you pray? I want us to go in Matthew chapter 6, verse 5. We are going to learn from Matthew chapter 6, our favorite book, in Matthew chapter 6. And we are going to learn, tutasoma mpaka mstari wa ngapi? Tutasoma tukirukaruka mistari, lakini tutafika verse 13. So, one, when you are going to pray, you must be sincere. One, you must be sincere. Lazima ukuwe mkweli. Ukienda kuomba, maombi yako yanahitajika yakuwe ni maombi ya ukweli. Ambia mwenzako maombi ya ukweli. A sincere prayer. Lazima ukuwe wa ukweli. Isikuwe kwamba ni soap opera. Unasikianga ile vipindi zinaitwa soap opera. Vipindi soap opera ni watu wana act, wanajaribu kufikiria kwamba watu wanapitia hii maisha. Sasa wanacheza drama hapo kwa screen. Lakini in reality ukimaliza wanasema kwamba behind the scene, ama wanasema baada ya hapo maisha ya ukweli ya mtu iko hivi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa hizi kuna masoap opera ziko kwa TV mingi. Hata wa Nigeria wanachezanga hizo mavitu zote tunaita kwamba ni drama. Lakini inavyokuja kwa mambo ya maombi, inatakana ukue sincere. Ambia mwenzako be sincere. Kwa sincere maana yake ni ukue mkweli. Ukue mkweli. Mtu mkweli ni mtu ambaye hadanganyi, haina uongo. Na nataka msomee hiyo Matthew chapter 6 verse 5. Kama mpata soma.
Matthew 6:5.
Yes. 5 peke yake.
Nasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amen. Bali nyinyi mkisimama kuomba, you shall not be as hypocrites. Msikuwe kama wana hypocrites are. For they love to pray standing in the synagogue and the corners of the streets, that they may be seen by men. But I say to you, they have received their reward. When you go to pray, how do you pray? One, you must be sincere. Lazima uwe mtu ambaye ni wa ukweli, usikuwe mnafiki. Mnafiki ni mtu anafanya kitu ambacho si ukweli. Yaani tumekuja kama siku ya leo tumekuja kwa sababu ya kuomba, lakini when we are here tunataka majirani wajue. Unaomba ili majirani wajue you know how to pray. Unapaza sauti yako ili kwamba watu majirani wajue kwamba you are praying. Wajue kwamba kanisa la Noah liko, no message liko hapa linaomba. Hapana, that's not being a sincere prayer. Yaani unaenda kuomba lakini haitoki ndani ya moyo wako. Hata wakati unaenda kufanya maombi hapa, unaomba wacha niombe ili pastor asikie, nipige kelele. Hapana.
When you go to pray to God, you must be sincere. Lazima uwe mkweli ya kwamba kwa hakika this is the need, this is the purpose that has brought me. I want God to do something for me. Bwana asifiwe. Nasema kwamba msiwe kama wanafiki. Hao wanafiki walikuwa ni Mafarisayo. Walikuwa wamejitenga, wanavaa mavazi marefu wakitembea, wanaonyesha kabisa kwamba they are praying, but inside the heart hawana hiyo maombi. Bwana asifiwe. Ni maombi yale ambayo yamepangwa, kama hata venye sisi tumepanga kwamba kila mwezi tunakuwa na fasting. Lakini sasa hata wewe ukiwa kwa hii fasting unaitimiza tu kwa sababu ni first Sunday ya kila mwezi. Lakini ndani ya moyo wako you have nothing. Katika moyo wako ukijiangalia, you are not very sincere. Hauna ukweli kwamba kwa hakika nimekuja maombi, ninataka Mungu anitendee jambo. Wakati ambapo unaenda kuomba mbele za Mungu, you must take away unafiki ama hypocrisy ama kujifanya. Hello. Praise God. Yani you are not yourself. You are making noise. Eh? Piga kelele kabisa. Nakumbuka hata mimi nilikuwa na hiyo tabia kitambo. Ningeamka saa 9 usiku nikiwa nyumbani naomba, nataka majirani wajue kwamba mimi ni Pentecost. Piga kelele ambayo haiwezi kusaidia. So we must be very sincere. As much as we make noise here to pray, it must be from the heart. Na si ati wanaopiga kelele ndio wanakuwa hypocrites, hapana. Hata wale wananyamaza. Wakati tumekuwa tukienda Catholic huko kwetu, tulikuwa tunaenda unanyamaza. Unajifanya mtakatifu kabisa, umenyamaza. Lakini ndani ya moyo wako umebeba vitu. So when you go to pray, you must not be a hypocrite. Usikuwe mnafiki. Lazima uwe ujue kwamba wakati ambapo unakuja mbele za Mungu, usikuje na kiburi, usikuje na majivuno, usikuje kama umejibeba, usikuje kama unajitaki mwingine. Kuna mnafiki mmoja alienda mbele za Mungu kuomba, na badala ya kuomba akaanza kushitaki mwingine. Bwana asifiwe. Hiyo verse tutakuja kuangalia. Kwa hivyo unafiki ni kujifanya, ni kupretend. Kiingereza wanasema kupretend, kujifanya kile kitu chenye wewe hauko. Kujifanya inaweza kuwa katika ulimwengu lakini si mbele za Mungu. You go before the Lord, the problem, the heart, the desire. Ombi lako ambalo ungependa Mungu akutendee lazima likusukume uzito ulio nao, kama ni magonjwa, kama ni mahitaji ya moyo. Amen. Sio kwenda mbele za Mungu unataka Mungu akufanyie revenge kwa watu. Watu wengi hata wanaenda mbele za Mungu na wanaomba revenge. Mungu yule mzee alinitusi sana. Mungu muonyeshe kwamba wewe ni Mungu, kwamba mimi ni mtu, mupige. Mungu mupige. Ukisikia ulienda kwa maombi Mungu apige mtu, ukisikia amepigwa unasema hallelujah. Hallelujah. Praise God. Iliko. Unasema hallelujah. Mungu alipiga mtu. Are you happy wakati mtu anapigwa? We should be not be hypocrites. Hypocrites ni watu wanaojifanya, na Mungu hapendi hivyo. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, hata usiende mbele za Mungu ukijisifu, Mungu nilikutolea sadaka, Mungu hata mimi ninakuanga mwaminifu kuja kanisa kila Jumapili. Hapana. Go before the Lord when you are broken hearted, and the Lord shall hear your prayer. Ya kwamba unavyoenda kwa maombi, usiende kwa nia ya kujionyesha, ya kujibeba, ya kujisukuma. Nataka tusome katika Proverbs 16 verse 5. Proverbs 16 verse 5. Mithali 16 mstari wa 5. Kama umefika hapo.
Nasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Yeah. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana. Usiende mbele za Mungu ukiwa umejibeba. Mimi najua kuomba kuliko huyu. Na umepiga magoti, unapiga kelele uone kana kwamba no. You be before the Lord, you be sincere. Amen.
You go with a broken heart, knowing that you need God to empower you, to help you stand and see the goodness of God. Kuna majamaa waliweza kuuawa kwa sababu walienda mbele za Mungu visivyo. Mungu alikuwa anawakatasha kitu na hawasikii. Nataka tuende katika Leviticus chapter 10 verse 1 3 to 4. Yes, chapter 10. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 4.
Inasema na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana, ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Musa akawaita Mishaeli na Elisafani wana wa Uzieli mjombaye Haruni, na kuwaambia, njooni karibu, mwachukue hawa ndugu zenu, mkawaondoe hapa mbele ya maskani, mwende nao nje ya marago.
Amen.
Amen.
Hawa ni wana wa Aaron ambao walikuwa wanatoa sadaka mbele za Mungu. Wakati huo walikuwa wanatoa wanyama wakichinja ili Mungu afurahi, wakifanya maombi. Na siku hiyo walienda wakatoa visivyofaa. Na walivyotoa visivyofaa, yani visivyofaa walitoa sadaka kwa njia ambayo sio ya kiungu. Kama ilitakana watoe matumbo, wao wakatoa nyama. Labda kama ilikuwa wachome mguu, wakapeana masikio. Kwa hivyo Mungu akakasirika na akawaua, akaachilia moto ukawakula. Wakati ambapo unaenda kuomba na ndani mwako una nia mbaya, haufanyi, you are not truthful, you will be destroyed. Kwa hivyo, how do you pray? First, you must be sincere. Ambia mwenzako, be sincere. Kuwa mkweli. Kwa hakika niko hapa, nimekuja kwa ibada, nimekuja kwa maombi, nataka Mungu anitendee. Sio kupishana nani anajua kuongea lugha ya kiroho kuliko mwingine. There's a time tulikuwa na hiyo ujinga. Tungepishana. Unajua sasa hivi mnaanza kupishana, si roho anaongea. Ni maspiriti zingine. So when you come before God to pray, be sincere, kuwa na ukweli. Jua kwamba jambo ambalo linakusumbua likusukume kwa mkono wa Mungu, wala si nia mbaya. Na isikuwe ni jambo la nia mbaya. Nia mbaya, nia ambayo ni ya kuharibu wengine. So when we come before the Lord, Jesus said, let us not be hypocrites. Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Nilikuwa niliona mhubiri mwingine kwa TikTok akiita mtu akimwambia, na wangapi wananena kwa lugha hapa? Aya, nikaona watu wakabeba mikono. Akamwambia kuja. Sasa mama mmoja akakuja. Sasa akamwambia anza kuongea kwa ndimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama akaongea malugha zake hapa akamaliza, alipomaliza akamwambia tuinterpretie umesema nini. Praise God. Maombi si kitu cha kuambiwa fanya fanya hivi. Maombi si ni nini? Ni mambo mazito uko nayo kuyasema, si ndio? Praise God.
And you are telling the
Maana ukikuja hapa useme kwamba kama umekosa shilingi 100 ya kununua mboga, kuna mtu atakwambia umekosa hivi, omba hivi. So utakuja tu, hiyo hitaji lako linakusukuma, linakufanya uombe msaada. Sasa maombi yako hivyo, yale mambo ambayo yako ndani ya mioyo yetu yatusukume kumwambia Bwana ili Mungu atende jambo. Hallelujah. Kwa hivyo when you go before the Lord, not be a hypocrite. Kwa sababu Mungu hapendi watu wa kujifanya. Nataka tuende Matthew usome verse chapter 6 hiyo usome verse 9. Ya pili, when you go to pray, in your prayer start with praising God. Hallelujah. Kitu ya kwanza, be sincere, kuwa mkweli. Kuna mambo ambayo yanakusumbua. Ya pili, kuwa start your prayers with praise to God. Hallelujah. Start your prayers with praise to God. 6 verse 9.
Inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Amen. Achia tu hapo. Rudia tena. Eti sasa salini namna gani?
Hivi.
Rudia tena.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mapenzi.
Salini hivi. When you go to pray, that's how you need to pray. Iliko. When you go to pray to God, start with praise to God. That's what Jesus said. And now pray this way. After this manner, therefore pray ye. Sasa hii ni King James. Kwa njia hii sasa salini hivi. Sivyo ndio Kiswahili inasema? Inasema hivyo. Ati
Nasema, basi ninyi salini hivi.
basi ninyi salini hivi. How do I pray? Pray like this. Our Father who is in heaven. Yesu hakuweka hiyo sasa ikuwe ndio sala ya Bwana. Sala ya Bwana ni sisi tumeweka. But Jesus was showing us on how we need to pray. So when you first of all, when you go before the Lord, you must start with praise. Anza kusali hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye namna gani?
Uje.
Litukuzwe. Hivyo ndivyo amesema. Hebu soma. Mpatie huyo Bible. Hello. Praise God. Sasa salini hivi.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Uje.
Unavyoenda mbele za Mungu kuomba, usianze tu na matatizo uliyo nayo kwanza. Baada ya kuwa mkweli, you start with praise to God. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Jina lako lifanye namna gani? Tukuzwe. Jina lako lifanye nini? Wakati ambapo unaenda kuomba Mungu, start identify the greatness of God and praise God. Msifu Mungu. Wakati unaenda kuomba, bear in mind to start with praise to God. Mimi nilikuwa ndugu mwingine alikuwa anajua jinsi ya kupata pesa kwangu. Alikuwa anakuja anaanza, hey, alikuwa anaitanga ndugu Wanyonyi wakati huo. Ndugu Wanyonyi, wewe ni mzuri, unanisaidianga. Hey, sijakuwa na mtu mwingine. Eh? Hii town by the way unanikumbukanga sana. Anaongea hivyo alafu anasema nilikuwa naomba unisaidie 50 bob. Mkiwa nayo utakataa kumpea. Hata kama ni wewe utampatia, because wakati ambapo mtu anasifiwa nafsi ufurahi. Mungu pia akisifiwa nafsi yake ufurahi. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda mbele za Mungu usianze na malalamiko, you start with praising God. Bwana, nakushukuru kwa maisha umenipatia, nakushukuru kwa kuniwezesha niishi Eldoret, nakushukuru kwa afya, nakushukuru kwa watoto wangu, nakushukuru kwa amani umenipatia, nakushukuru hata mwaka jana nilikuomba ukanitendea. You see, you begin by praising God. Ambia mwenzako praise God. Na hii nilizungumzia last week kwamba God dwells in the praises. And Jesus said if we cannot praise him, he will allow the stones to do what? To praise God. Kwa hivyo, when you go before the Lord, praise God. Hallelujah. If you are hearing me, say hallelujah. When you go before the Lord, speak the hallowed be thy name. Honor the name of God.
Praise God of his goodness. Hata kama unasikia nafsi yako haijafurahi, just praise God. Ndio ni vizuri hata wakati mwingine kama unashindwa kuingia kwa maombi, weka kawimbo. Hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. When we praise God, we bring down the goodness of God. We make God to listen to us. Mungu huwa haanzi mtu ambaye anaenda na malalamiko mbele za Mungu. It will take long for God to hear your prayers, to break through. Don't go to God with bitterness. Unaenda kama umekasirikia Mungu. Mungu amechelewa kukufanyia. Go before the Lord by honoring his name. After this manner pray, Our Father who is in heaven, hallowed be thy name. Oh, Bwana Mungu wangu, jina lako litukuzwe. Asante. Uliniponya hata na ajali, uliniponya na magonjwa. Mwaka jana hata uliponya mtoto wangu. Hata juzi hivi nilikuwa nimekosa chakula ukanipea. Bwana asante. Hata hujaniacha mimi nikagonjeka, niko hospitalini, mimi niko nyumbani. Asante Bwana. Hey, hallelujah.
Amen.
Lakini unaenda mbele za Mungu naanza tu, Mungu hii bwana yangu, hii mume yangu, hii mke yangu, huyu bosi yangu, Mungu hata anakaa tu shetani. God will not hear you. So today as we are going to pray, begin by praising God. Praise God even in whatever, in the way it is. Even if you don't have anything to say, just say, God, I praise you. Lord, I praise you. Lord, I honor you. Lord, you are good. Lord, you are generous. Your love is great. Thank you for dying for me on the cross. Thank you for my life. Oh, hallelujah.
Amen.
Are you hearing me? Our Father is in heaven. Hallowed be thy name. Lord, I thank you for my husband. I thank you for my wife. I thank you for my family. I thank you for this year of 2025. Receive all the glory and honor. Mungu akiwa mbinguni anasikia hizo sifa. Anaanza kusema, anaambia Gabriel, who is speaking now? Hallelujah.
I hear somebody is praying.
Hata auliza tu, si ati Mungu ajui, lakini God works in unity. Amen. Si ati Mungu asikii, lakini anauliza Gabriel, Gabriel, Gabu. Anauliza Kabu. Pastor Mbele anasema nini? Ninasikia sifa zinatoka huko. Nawaambianga iko mwanamke anaitwa Mbilia Bel. Aliimba wimbo Twende Nairobi tumuone Baba Moi. Aliimba hiyo wimbo. Moi akasikia akasema muniletee huyo mama. She was the first woman musician kutoka Congo kupewa 3 million by then. 1989, 3 million. Hallelujah. Majenzi ya Mungu kwa sisi tulikuwa. Leo tulikuwa wadogo lakini we were there.
We were born
Yeah, we were yet born. Bwana asifiwe. Akaita huyo mama. Huyo mama alifaulu kutoka hapo hivyo. Moi alipenda sifa. Na ndio mnaona Moi ni mingi, Moi University, Moi Airport, Moi what? Moi Girls, Moi Kabaraks. Hao ndio walikuwa kuimba. Na akawajengea, si ndio? Sasa what about God? When we praise God, when we speak about the goodness of God, God will come down. Mungu hatakuja ati kwa sababu shida yako ni kubwa. Mungu hatashuka ati kwa sababu unataka kufunga siku 100. Unasikianga watu wanasema nataka kufunga siku 72. You can even fast 1000 years na Mungu asikusikie. But you can pray to God for only 1 minute by praising God, and God comes down. Now Mungu begins to work in your life. Hallelujah. You can even pray for 2 minutes, a prayer of praise to God, and God answers your prayer. Hallelujah. It is not about the length of your prayer. It is about identifying who is God. I saying, for our Father, this morning, hallowed be your name.
Amen.
My Father, this morning, hallowed is your name. Thank you for this wonderful day. Wewe ukienda pale hospitalini utaona venye watu wanapiga mateke wanataka kuishi. Paka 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 paka.
Wale mlitembea the other week. Tutaenda kuwapatia mfano ya mahospitali kwa sababu tunahitaji kuishi. Mwingine amewekewa chuma hapa, aende choo zake huko. Hallowed be your name. Mimi si umechagua mimi nisikue hapo. Jina lako litukuzwe. Baba, nikiangalia watoto wangu, kuna wamama huku nje wanatafuta watoto, wametafuta mpaka popote. Wameenda kwa waganga wote wa Kenya na wa Nigeria, hawajawahi pata. Asante Mungu umenipea. Hallowed be thy name. So how do you pray? Pray in this manner. Our Father who is in heaven, hallowed be thy name. Si kuchukua hiyo wimbo kwanza kuimba Baba yetu wa mbinguni jina lako litukuzwe ufalme wako. It means when you go to pray, pray in this manner. Pray by honoring the name of God, praising him. Hallelujah. Pigia Bwana makofi if you believe. Hallowed. That's what Jesus said. Pray this way. Pray in this manner. Ombeni hivi ama salini hivi. Amesema hivyo. Salini wa kusema Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Bwana, nikiangalia tu maisha yangu, mahali nimetoka na mahali nimefika, asante. Jina lako litukuzwe Bwana. Umenipa nafasi. Thank you. I say number one, you do what? You be sincere. Number two, you praise God. In Psalms chapter 72 verse 18 to 19 says, blessed be the Lord. Blessed be the Lord God of Israel, who only doeth wondrous things. This is David. Abarikiwe Mungu anayetufanyia mambo makubwa. Number three, we are going number three. I want you to read verse 10. Verse 10. Matthew chapter 6 verse 10. Chapter 6 verse 10. Jesus said, after this manner therefore pray, our Father in heaven. Verse 10.
Inasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Then after praising God, number 3, you yield before the Lord. Amen. Yielding or humbling. You can call it kunyenyekea. Ya tatu, when you're going to pray to God after being sincere, and now you are praising God in your prayers, yield before God. Let the will of God be done. Do what? Be done. Be ready for your heart. Make a prayer of yielding before the Lord. Unyenyekee chini ya makusudi ya Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ulikuwa unaenda kuombea mtoto wako apone na anakufa. Na ndiye amekufa. How do you pray about that? Ulikuwa unaenda kuombea biashara ikuwe mzuri na ndiye inakuwa mbaya. How do you yield before God? No message church? No message church?
We grow together.
Hello, iliko. Be here. No message church?
We grow together, Jesus is coming, be ready.
I've said when you go to pray, how do you pray? You be sincere. Number 2, you praise God. Number 3, you yield to the will of God. Unaweza enda kuombea jambo hata mazito unapitia, lakini God allows you to pass through. Instead ya kuondoa na kufanya upite ndani. You must be ready to do what? To yield, to humble. Anasema when you pray, pray for the will of God to be done in your life. Makusudio ya Mungu yafanyike. The will of God to be done. And many people do not want the will of God to be done. People will like their will to do what? To be done. So when you go to pray, you must be ready to wait for the will of God to be done. David alifanya makosa na akaenda mbele za Mungu akaomba Mungu aondoe hiyo makosa, na Mungu akuondoa akamchapa. We must always, you can go into prayer to pray on something and something comes out negative. And something comes out negative. It means we need to yield to the will of God. Uko unaombea jambo likuwe mzuri na unasikia limeenda kando. It does not mean kwamba Mungu amefanya namna gani?
Amekukataa. It means God has another way of doing it. It means God has another way. There's a year, I got 21. So that I got, my sister lost children. Yeah, my sister, niko na my sister alikuja hapa mwingine, alilusi watoto wawili. In fact, it was a boy and a girl. Walikufa, waliangukiwa na nyumba yenye wanaishi, ukuta ilianguka ikawafinya. Tulienda hiyo matanga, my sister was crying so much. Na nilimwambia tu ajitie moyo angoje. Ni hao hao wawili tena aliwapata mwaka juzi. Juzi tu. Twins tena, boy and a girl. Hello? So sometimes we can cry because things have gone the wrong way, the way we expected. But you don't know that God has got a better plan for you. Maiko, unaweza kuwa na mteja, umepiga hesabu kama mimi siku ingine, umepiga
Quotation.
hesabu mpaka jioni, amekwambia kesho kuchaanza kazi. Ukienda asubuhi, ukienda jioni, ukifika hivi ameleta fundi mwingine tena wameanza. Na ukisimama kwa kesho anakuambia bwana, kwanza bei yako ilikuwa juu. I got a better option. You need to yield to the will of God. Bwana asifiwe. Umekuwa na mchumba anayekupenda kabisa. Huyu ndio umemkufia. Naye anafika katikati anakuruka kabisa futi 100 anaenda. Viki? Futi 1000. Unalia kabisa. You need to yield to the will of God. Because God has got a better plan. Unajua unaweza chumbiana na mtu na kumbe Mungu ameona mbele tayari kile kitu anaenda kufanya. And he takes her away from you. Alafu wewe unarudi unalia. Wachana nayo. And get yourself and move on. Because God had got a better plan for you. So you must yield to the will of God. And thank God and praise God in that area. And niwapea hadithi moja, story moja kwamba kulikuwa na ndugu mwingine alikuwa anasafiri anaenda huku Njoro huku. Unajua Njoro iko Nakuru. Sasa akaenda kwa hii gari za Molo tu hizi. Alipofika hivi akabuku keti, hiyo gari ilikuwa inaelekea kujaa. Imbakisha watu kama watatu. Akalipa pesa. Na akasikia aende haja kidogo. Akakuja kwa hii choo ziko hapo main stage hapa hapa hivi. Karibu na saa nyingine hapo. Akamaliza haja. Kufika hivi
Bali imeenda.
gari imefanya namna gani? Ameanza amekomboza watu stage, hii ni maumbwa, mimi ni matakataka, hata mtu ana book, alafu nyinyi mnamwambia mzee wewe panda tu ile nyuma. Hapana.
Mnalipia pesa.
Mnaniharibia wakati, hiyo ilikuwa imejaa, ji nini, ji nini. Kaongea yote kakwisha. Alikaa kwa gari kama anacomplain. Next car. Sasa amengoja, amengoja, gari ikakuja pia ikajaa. Wakaanza safari kwenda. So walivyoenda kufika Total, unajua Total, kitambo ile inaitwa Total. Kama unaenda Nairobi hapo interchange ukishapita makutano hapo. Hiyo ilikuwa inaitwa Total kitambo. Hiyo barabara ya Kericho ina connect main kutoka Kericho hapo. Ni Londiani hizo maarea. Ile inaitwa Londiani. Londiani mbele yake. Alipata hiyo Molo imeingia kwa mtaro. Watu yote siku hiyo watu 18, kwa wamepanga 18 people. Watu yote wameenda. Niambie yeye siku alishukuru ama alikasirika sasa?
Nishukuru Mungu.
Halo?
Akakuwa miongoni mwa wale anaenda.
Viki.
Kuwa ameenda.
Saa hiyo utashukuru ama utakasirika? 18, 18 of them.
Die.
Hapo hapo hapo. So there is a time when you go before the Lord Things might turn out the way you did not expect. But the Bible tells us that all things works for good for those who love the Lord. Mimi nimekuja kujifunza hivi. Na Irene unasikia? Ukifanya kitu na uone umeombea na ime turn out negative, badilisha maombi yako umshukuru Mungu because God has got a better plan for you. Amen. God has a better husband for you, a better wife for you. Na wewe unashinda hapo tunalia unasema oh sasa sijui no. When things happen, go before the Lord, thank God and move on. Move forward. God has got a better plan for you. So when you go to pray, pray God to give you power to yield to the will of God. Hallelujah. To yield to the will of God.
God.
Na hapo ndio kuna maneno. Ati pastor amesema nikikuja kanisani nitoe hii 50,000 ni support kazi ya Mungu, Mungu atanibariki. Sasa hiyo unatoa na ndio unaenda biashara yako inaanguka kabisa. Yaani ibilisi anafanya kazi mpaka sasa useme wachungaji siku hizi wanatukoni. Tunasikia Wakenya majezo wanasema kwamba majezo wanasema ati pesa isikuje kanisani, tuende umune mabarabara. Acha niwaambie pesa ya kanisa ni ya kanisa na ya Mungu ya Mungu. Itaunda tu kazi ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Sasa things turns out to be negative. Don't give up. God has got a better thing for you. Hallelujah.
Amen.
Yield to the will of God. Yield. Nyenyekea. Wakati unaenda kwa maombi leo, nyenyekea kwa makusudio ya Mungu. Mimi my sister siku hizi anachekanga tu. The two went, the two came back. So God has got a better plan for you. So I've said number one, when you go, how do you pray? One, you must be sincere. Two, you must praise God. Three, you must be ready to yield to the will of God. Let the will of God be done, because the will of God can never destroy you. Hallelujah. The will of God will not do what? Will not destroy you. Ambia mwenzako the will of God. Mwambie tena the will of God. Hamjasema kwa sababu mwambie the will of God.
The will of God.
Yield to the will of God. Nyenyekea kwa makusudio ya nani? Ya Mungu. Mtu mmoja akateleza kwa valley, kama zile wale ambao wametembea kule Marakwet na valley huko. Akateleza akateremka kwa valley. Valley ni mahali kama hapa, ukisimama hapa unaona mbali kwa shimo. Na ilikuwa usiku. So ameteremka, amepiringika hivi, ameenda, amepiga nduru, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Akaenda hivi akaangukia miti ingine akajishikilia. Akasema Mungu asante, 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 umenisaidia. Umenisaidia, asante Mungu. Lakini sasa akaanza kushikilia sasa, mikono ikaanza kuchoka. Sema Mungu nafanya namna gani? Lakini kuachilia hapa alafu sasa anaomba kwa roho, anasikia sauti inamwambia achilia. Na ni kwa giza utafanya. Mungu anasema mimi niwaachilie nini hapa mimi ni Akimaliza Mungu nasikia sauti inamwambia achilia. Hey, jamaa amevumilia hapo na mikono inachoka. Mungu, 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 mimi siwezi waachilia, nikuachilia nitaanguka, naachilia nitaanguka. Jamaa kubaki hapo. Bwana asifiwe. Mwishowe vile alichoka kabisa akasema basi hata Mungu hata wewe unisikiangi vizuri, wache nianguke basi hata nikufe. Sasa naachilia, kumbe alikuwa tu ako kama ameshikilia hiyo, unaona hiyo frame ya mlango. Nangoja kukufa naona kumbe amefika chini. Hello. Yield to the will of Hallelujah.
God. Amen.
Ambia mwenzako yield to the will of God.
Yield to the will of
Ukinyenyekea makusudi ya Mungu, kitu chenye unalilia kumbe hata kiko tu hapa. Wewe mwalimu utasikiaje?
God.
Umekaa mpaka mikono imechoka, wewe mwenyewe umeteleza. Na Mungu alikwambia tu kitambo jiwachilie uanguke. Unasema hapana. Kumbe ni only 2 meters.
Hautaumia.
Number 4, verse 11. Soma verse 11. Hiyo Matthew bado, soma verse 11.
Utupe leo riziki yetu.
Utupe leo riziki yetu. Ambia mwenzako utupe riziki yetu.
Utupe riziki yetu.
So when you go to pray to God, you see praying for your needs is number what? Number 4. Maombi ya kutaka vitu ikuwe namba nyuma huko. That's the manner that Jesus said, pray in this manner. Now you come to pray God to do what? To give you your daily needs. Chakula, kazi, mavazi, nini, kulipa rent, nini. Sasa maombi yote yako hapa. So in your prayers, you must make sure that you also include your needs. And your needs should come after you have praised, you have been sincere, you have praised God, you have prayed to yield to the will of God. Then you ask God for your needs. Amen. Don't forget to pray for your needs in your life. It is not by power to get money. It's not by power to get food. It is by the power of God. Amen. So you pray for your daily needs. Lord, you know, I need food. I need clothing. I need this. I need that. Help me. Because now after you have prayed, God has come down and you have yielded to God, the Lord will listen to you. Number 5. Read verse 12.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Your prayers should include number 5, forgiveness. You should ask forgiveness from God. Amen. Hallelujah. Utubu dhambi, ile dhambi kasirisiri kale unafanyanga. Ambia Mungu akusamehe. Hapana ishi maisha ya dhambi na unakaa tu. Ask God for forgiveness. Otherwise, God's sin does not dwell in the presence of God. Hakuna dhambi yoyote itakaa kwa uwepo wa Mungu. So we need to ask forgiveness from God to be washed by the blood of Jesus. Hallelujah. I say the blood of Jesus washes our sin. You speak the blood of Jesus in your life. And you ask for forgiveness, as well as in those prayers as you are praying for forgiveness, God forgive you, you forgive others. As we forgive others of our debts. Tusamehe deni zetu kama nasi tunavyosamehea watu wengine. Your prayer should include forgiveness. That heart of revenge. Forgiveness ni kuachilia. Amen. Kuacha kulipisha kisasi. Mtu alikufanyia mabaya, wewe pia unasikia kumfanyia mabaya. So when you are going to pray, you must be ready to ask forgiveness from God and also forgive others. Ask for forgiveness. Na unaona verse 14 inasema kwamba for if you forgive, Soma verse 14.
Nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu ni wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Kwa maana tukisamehea watu makosa yao, na Baba wa mbinguni atafanya namna gani? Atatusamehea. So if you go in prayers, Victor, and you ask for forgiveness from God, and you don't forgive others, your prayers will be vain. So your prayers should include forgiveness. Kusamehea, kuachilia watu. Sio kuenda kuwashtaki. Okay. Ni vizuri kuwaleta mbele za Mungu watu wengine, lakini uwasamehe. Hallelujah.
Amen.
Forgive people. Understand their weaknesses. We don't forgive. Niwaambia kwamba we don't forgive people to be good. Nilisema hivyo. Did I say that?
Yes.
Kwa nini usamehe mtu? Bwana asifiwe. Kabu, kwa nini usamehe mtu?
Unamsamea ndo Mungu pia akusamea makosa yako.
Ndio Mungu akusamehe, alafu does it change that person?
Wewe ukimsamea?
Inabadilisha huyo.
Hapana.
Inaweza, lakini mara mingi haiwezi, si ndio? Kusamehea mtu mwingine inaweza mbadilisha ama isimbadilishe. But what matters is that you are forgiven. Samehea hata mwenye astahili kusameheka. Hata kama hatakuwa mzuri, your work is forgive that person. Hallelujah.
Amen.
Wale ambao tuko kwa ndoa si hivyo ndio tunatakanga. Nimekusamehea ndio ukuwe mzuri. Ni rare cases. Michael,
Yes, sir.
nimekusamehea sasa tena hata umerudia, sasa tena umerudia. We don't forgive for people to be good. We forgive so that we may heal ourselves. Bwana asifiwe. Na nikuelewe nijue kwamba okay, hii ndio tabia yako. Nitaona venye nitakaa nayo. Si ni kweli?
Kujifunza mapema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anasikia maneno?
Aye.
Lakini sisi tuko na moyo tunasema tukisamehea mtu tunataka mtu achange akue venye anataka, hawezi. Kwa sababu change, you can only change what? You can only change what? Church of God. You can only change what? Hey, so mmenyamaza. You can only change what? Hey, Michael. You can only change what?
Water.
Water into wine. Hey, you can only change what? Eh? Try it. Jaribu hata kama ni kona tu ni sawa. You can only change what? Irene, you can change what? Yes, you have tried. You can only change yourself, in short. Ambia mwenzako, you can only change yourself. But you cannot change a person. Huwezi. Anaweza kuwa hata hypocrite. Act venye unataka lakini haja change. But in all this preaching we are preaching people to change themselves. How can you change somebody? It's not easy. It is only God who can change somebody. But we forgive so that we may change ourselves. We might be better people to handle things and handle people. Hallelujah. Lakini tunafikirianga kwamba ukisamehea mtu unamfanya akuwe mzuri. In fact, wengi tunaosamehea ndio wanakuwa wabaya zaidi. Lakini msamaha unakufundisha kukaa na watu wote bila kuwa na hasira na uchungu ya kuwatendea mabaya. Kwa sababu ya Mungu, we are empowered. Hallelujah. To live with all kinds of people. Sasa ninaanza kujua huyu Viki huyu kuna story hatuwezi ongea na yeye. Kuna ile tukiongea na yeye ataniingia kwa matope. Sasa nafunga hizo story. I avoid. Hello? Lakini it is upon Victor yourself to change. Maana kila mtu atabeba mzigo ya. Hey, my wife was giving me a story yesterday. Was it yesterday ama juzi? Hata tulienda saluni ukakutana na mama mwingine alifanya namna gani? Eh? Ulikuwa unapea story ati mama mmoja alikuwa kwa koma akaenda wapi?
Oh, alienda mbinguni.
Yes. Mbinguni kweli hakufika.
Hakufika, alifika jehanamu. Sasa shetani ndiye anamshtaki kwa Mungu. Mungu akitaka kumchukua shetani anamshtaki. Alafu anaona matendo yake yote.
Aliona ya mwingine.
Ah ah.
That's the point. Kila mtu ukienda mbele za Mungu utahukumiwa kwa matendo yako. Hautahukumiwa kwa matendo ya pastor, hautaonyeshwa yangu, utaonyeshwa yako. Kama ni kutokusamehea watu, watu wote 1000 wa sura zitakuja. Kama ni wizi ulifanya kona zote. Kama ni uongo ulifanya, kama ni ukahaba ulifanya, hata kama ni wanaume elfu ngapi watakuja.
Watajaa kama
Wote wao walisahau.
We imagine. Nilikuwa najaribu kupiga hesabu juzi. If you are, nilisikia huko Nairobi kuna the oldest kahaba amefanya miaka almost 40 years na bado hakuwa na pesa ya kuenda kwao, ikabidi serikali msaidie mhamishe Nairobi. Hizi pesa za kujiuza hakuna siku itafaidisha mtu.
Haziwezi tosha.
Hakuna siku. Na utakufa tu haunanga. Hakuna. Kwa sababu hiyo pesa ni kidogo kidogo. Shetani anakudanganya tu, unapewa 2,000, 3,000, 4,000, ukipewa mingi 10,000, na bado hata ukipewa 50,000 unakumbuka kwenda kutengeneza makucha na nywele. Huwezi kumbuka wacha ni save pesa ninunue hata kitu. That's why many people makahaba kwa hii barabara wakushangi. Labda akufe na ama aokoke. Asipookoka atakufia tu hapo. Na hawezi pata kwa sababu pesa zote za anasa aina hiyo haziwezi faidisha mtu. Sasa kama ulifanya vitu yote utaonyeshwa. Kama ni mwanaume pia ulikuwa jogoo ya mjini itaonyesha. Kuna jogoo ya mjini na kuna ya reserve.
Uzuri ya mjini haiwiki.
Ya mjini haiwiki kule reserve. Either way, dhambi ni dhambi. Bwana asifiwe. Na siku hizi kuna usherati ile imekuja ya single married. Tumeoleka lakini bado tuko single. Nasemanga single married. Umeoleka lakini wewe ni single. Bado na chapa hizo. May that spirit never come to our life in Jesus name.
Amen.
Hallelujah. Sasa kila mtu atabeba dhambi yake. Na wacha nikwambie, dhambi haitakuacha ukisha kufa. Dhambi inakuacha tu kabla hujakufa, ukubali Yesu aondoe. Ukisha kufa, my friend, haikuachi. It will never come out. Na ndio maana unahubiri injili ya kuokoka, kwa sababu the only place for somebody to be forgiven his sin or her sin is now. Hata mimi nikataa kukusamehea ndugu Michael na nikufe katika dhambi ya kutokusamehea, itanifuata huko. Na utaambia Mungu akutakase ukiwa huko. God only forgive people, cleanses when we are alive. That's why we have to preach the gospel of Jesus every day. Watu waamini. So when you go before in this place we are going to pray, let us forgive people. Hata wale unasikia tu kwamba kwa roho yako ulisema tu kwa roho kwamba hawa huyu sitawahi msamehea, msamehe. Otherwise God will not forgive you. Wewe unafikiria Mungu anaona dhambi ngapi?
Mingi sana.
Bwana asifiwe. Ndio mimi nasema kwamba nashukuru Mungu mimi si Mungu. Mimi ningezimia tu kitambo. Kwa sababu ukiangalia matendo ya watu yenye watu wanafanya, utazimia. Utamaliza hii dunia na dakika moja, but God's love is great. That is why mtu akifa aende jehanamu anajilaumu mwenyewe kwa sababu God's love is great.
Ni wa
Mungu ni mvumilivu. Wewe unasikia huyu mama alikuwa alijiuza for 40 years na Mungu na baada hakukufa. Ninaomba sana mahali yako hawa ameokoka. Kama hajaokoka pole sana. Unaweza fanya hiyo vitu mbaya for 40 years na bado Mungu tu anakuangalia. He believes you can repent. So unavyoenda kwa hii maombi, let us forgive people. Amen. And ask forgiveness to God if there is any hidden sin. Kuna dhambi ambayo unajifichanga peke yako ukiwa kwa kitanda unafanya peke yako, waambie Mungu akusamehe and you change. Bwana asifiwe. Kwanza hizi masimu zimebeba dhambi mingi sana. Mtu anashinda tu kwa simu, ameangalia naked people from morning to evening. Na wengine wanajificha mpaka ndani ya blanket. Ask God to forgive you and come out of that spirit in Jesus' name. Hallelujah. And forgive us our sins as we forgive others. Ask forgiveness from God every day, every now and then. Hallelujah. Omba Mungu akusamehee makosa. Mungu akusamehee dhambi zako. Mungu akusamehee maovu. This is how we need to pray. Number 6.
Soma verse 13. Verse 13, hiyo chapter 6 Matthew and verse 14. Kama pata soma hapo. Kuna Biblia hapo, naona mnaiangalia tu. That Bible is there to be read. Ana, hiyo Bible ni ya kusoma hiyo.
13 nasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Number 6, in your prayers, pray God to protect you. Hallelujah. God to deliver you. And lead us not into temptation. That's why ninawaambia kwamba tuamke saa 9 tuombe so that God's protection may be with us every now and every day. Visirani ile unaamka tunateleza unaanguka, mkulu inafunjika tu from nowhere. Uliamka tu vizuri unaenda unafungwa kwa hospitali. Oh, maana ma demons ziko hapo kututega kwa vitu. Bwana asifiwe. We need to pray, Michael. Unaweka mawe hivi tu, mawe na from nowhere tu inateleza. Ama nyundo unagonga hivi na kuangusha chini. Ama unakanyaga hivi unatukia misumari imekudunga. It's not the will of God. Ama unaenda tu hivi kwa barabara tu unagongwa tu. Unafika tu hivi biashara wameiba vitu zako. Lead us not into temptation. When we pray and ask God to direct us, the Lord deliver us from every temptation and test. Hallelujah. So we are going to pray even for this week, God to protect us and deliver us from every temptation in Jesus' name. Hallelujah. Vicky, God to deliver you from every temptation. And when we ask God to deliver us from every temptation, na hili linakuanga ni ombi langu kila siku. Kuna temptation everywhere. Temptation kwa vijana, temptation kwa wazee, temptation kwa wasichana, temptation kwa wamama. Bwana asifiwe. We need God to deliver us from every temptation. You ask God to deliver you from every temptation. And protect us from the evil one. Unaamka tu asubuhi mtu anatupa mayai kwa mlango yako. Anatupa sukari. Lakini kaza niwaambie kwamba akiwatupia mayai mniletee nikule. Mtu anakuombea mabaya. Mtu anachora kwa milango ili wewe upate mabaya. Ask God to deliver you from every temptation. Mungu akupatie insight. Mungu akuwezeshe. Hallelujah. Mungu akufanikishe, Mungu akukinge na watu wabaya, akukinge na wanaume wabaya, akukinge na wanawake wabaya, akukinge na wadosi wabaya. Mungu akuprotect kwa barabara. Mungu akuhifadhi. You need to pray for God to protect you. Now this one, that's why Jesus said, we pray for God to deliver us from every temptation. Saa hizi pesa zinatupwa tupwa tu kwa barabara. Wewe utaangukia tu pesa, umepata 50,000. Oh, nimefurahi, nimeangukia, hata Mungu anasikiaga maombi. Alafu usiku utatembelewa. Umekula pesa yetu, sasa tunataka ulipe. Nasema yenyewe nalipa namna gani? Tunataka roho yako. Nyinyi muache kurokota rokota pesa yote kwa barabara kusema, Mungu amejibu, Mungu amejibu maombi. Simeimba hapa. Utasikia wewe ndio umejibu maombi ya mtu mwingine. Hata hizi masimu zenye zinaanguka anguka usiokote okote ovyo ovyo. Utaingia kwa shida. Ana asifiwe. Mimi nawaambia yenyewe si saa hizi kila mtu atafuta pesa. So unasikia mwingine aliokota 3 million akapelekea polisi. Si mnachekanga hapa. Huwezi kusikia kwa nini alipelekea polisi, labda maisha yake ingekuwa. Uko Nairobi iko msichana aliokota, alikuwa anaenda shule akaokota milioni 3 akapelekea polisi. Nasikia wenye Wakristo wengi tunalia nasema Mimi nipeleke kwa polisi.
3 billion.
Hiyo inatoshana na inaweza nunua maisha yako. Ana hiyo milioni ukipata na utolewe sadaka inalinganishwa na hiyo pesa. Si afadhali nitembee nikipata 50 bob yangu na niko hai. Lakini unapata 3 million alafu usiku unasema sisi hatutaki pesa.
Wanakunyonga.
Sisi tunataka wewe. Iliko. Na mbele unataka pesa sana saa hizi. Ask God to give you, to deliver you from every temptation. Wanaume wanatemptiwa, wanawake wanatemptiwa. Michael. Ati wewe kuja tu kwa nyumba yangu nitakulishanga, bora tu wewe ukue house boy. Usitokeke nje hiyo mlango. Temptation. So we need to ask God in our prayers, God to deliver us from every temptation. Hallelujah. Let this be a very strong prayer for you. So when you go to pray, pray God to protect you from every temptation. When you go to pray, be sincere. Wacha tu iwe ni kilio cha moyo wako. Msifu Mungu. Nyenyekea kwa the will of God. Ombea mahitaji yako. Ambia Mungu, Bwana amesema kwamba atatufanya tuwe watu ya kukopesha, si watu ya kukopa. Omba hilo ombi. Haleluya. Miaka yote tu tunafululisha, tunafululisha. Hata mimi naambia Mungu, hii mwaka ikuwe mwaka yangu ya mwisho kufululisha. Nataka nibarikiwe. Niwe nina, hata mimi nianze kukopesha watu. Pray for your needs. Mungu akukutanishe na watu ambao wataleta change kwa maisha yako. Sio watu ambao watakukoni. Bwana asifiwe. Mtu anatoka tu from nowhere, wewe umesanya 50,000, unafikiria kwenda kununua mapati nyumbani hata uweke nyumba nini, anakuja kuambia biashara imetokea hapa. Ukiingiza tu hii 50 bob utapata 500,000. Na unasukia tumepeana. Alafu baada ya kupeana ndio unatupea story. Penye mimi nawapeanga story hapa, baada ya mimi kukoniwa ndio nawapea story. I could have prayed to God. Unajua kuna wakati tunalala usingizi. So we pray to God to deliver us. Pray for your needs. Ombea kazi yako. Ombea biashara yako. Ombea kazi ya bwana yako. Ombea kazi ya ndugu yako. Mungu amwezeshe. Ambia Mungu, mimi saa yote kuomba msaada, saa yote Bwana nipanue. Panua, panua maisha yangu. Mungu akaweze kupanua mahitaji yako ili kwamba God bless you. Kama ni biashara, Mungu aipanue, upate faida. Kama ni kazi, uongezee mshahara ama upate yako hata ufanikiwe in Jesus name. Let be your prayer in these prayers. Pray for your needs. Hallelujah. Ombea mdosi wako akulipe. Kuna watu ambao wakifanya kazi anakaa miezi karibu 3 ndio apewe. Upate tu mdosi mzuri, ukifanya kazi akulipe pesa yako. Na wewe ukilipwa pesa, kuja na sadaka mzuri, mshukuru Mungu. Bana kaa tu. Hata bwana yako anakuja na kuambia kwamba round hii nimepata kisirani kwa kazi, hata juu utalipa nini mwisho wa mwezi. Wewe unaanza kusema hata wewe unaamkanga umechelewa nini. Hapana, ni kisirani. Ombea. Hallelujah. Mimi ni mtu nakimbia na tupikipiki pikipiki huku na huku. I always pray. Kwa sababu tunakutana na magari. Kuna siku nyingine tulikuwa tunatoka kazi huko Bungoma. Hii gari inaitwa tripping hii. Mmeona tripping za Webuye hizi? Nani ameziona hizi? Amago hizi wa Western. Waje niongee na huyu iliko. Mwae kuona hizo tripping?
Yeah.
Zinakaanga papo papo hivi. Tunakuja tuna kina Manutu, tunakuja tu, tunakuja tu. Mimi nilikuwa mbele, yeye alikuwa nyuma. Tunakuja tu, tunakuja. Mimi niko tu kando tu, nimewacha hata main, niko kando. Kando ya barabara kwa hii lami ya highway hii ya mwisho ya kando.
Sasa jamaa amekuja tu kufika hapa, amepunguza speed, ameanza kuleta kichwa na nisukuma. Mimi kuangalia hivi naona kichwa ndio hii. Nikapiga brake kwanza. Piga brake, yeye akapita akaenda mbele, akapita hivi akaenda tena. Nikafikiria alikuwa anataka kusimamisha mtu. Kumbe hapana, akarudi tena kando, akapunguza speed. Mimi nikatoka huko nikampita tena. Kwenda mbele tena akakuja tu tena ndio huyo tena na kichwa tena ndio huyo. Bwana asifiwe. Silipiti niruke nikaenda huko kwa mtaro huko kando. Ilikuwa usiku. Mkiwa na Manu ulizeni hiyo story wanajua. Manu alikuwa nyuma, wakaona, wakaanza kufuata, wakapiga nduru, wakiwafuata wanataka kuwarusha mawe, mwambie hapana, wachane na yeye. Huyu labda alikuwa ametumwa, alikuwa anatafuta damu. Mimi damu yangu haiwezi rogwa. Mimi siwezi kufa ati nilikuwa sadaka ya mtu, hapana. Yesu alitoa sadaka ya kutosha. Na maisha yangu nitaishi kwa sababu I pray for God's protection. Ombea mahitaji yako. Ombea God's protection. Protect you as you go. Bwana anaenda kupita ndani ya magari. Ninaenda kazi yangu ya mjengo, machuma zisianguke, ngazi zianguke. Halo?
Halo.
Kabla ngazi ianguke uwe umeona, umeepa. Kabla stima ya kuchapa fiki, umeona tayari. So kuna watu wamepigwa mikono hawana. So we need to pray for protection. Ombea protection ya watoto wako. Ombea watoto wako, ombea vijana wako. Omba Mungu awafunike kwa damu ya Yesu. Wanawake wanaotembea na macho mbaya ya kutupa mavitu kwa watoto isiwafikie kwako in Jesus name. Hallelujah. Wamama mnasikia? Ombeni watoto wenu. Kuna wamama huko wanatembeanga na mavitu wanatupa. Sio mavitu ni mapepo. Anatupa malaria kwa watoto, anatupa nini? You need to pray for God's protection. And the Lord shall bless you. May God bless you so much. Our time to pray has come. And I want us to prepare our hearts. Naenda mbele za Mungu na mambo mengi, una mahitaji yetu. Tuko hapa na ulinzi wa Bwana. Tuko na mahitaji ya huduma hii. Mungu aweze kutenda. Kwa hivyo, we are going to pray. And we are going to ask God's presence to be with us. Ningependa tusimame juu. Naenda kuomba, itafika mahali vyombo hata mimi ndazima, tutakaa tukae mbele za Mungu. Mimi nataka tu kwanza hii protection hii ya mwisho. So when you are in your prayers, pray like that. Praise God. Yield to God. Prayer of yielding to God. Pray for your need. Pray for God's protection in your life. And also pray a prayer of forgiveness, of asking forgiveness from God. Na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo nataka nialike ndugu wetu Viki, tutatupatia pambio kama mbili tatu hivi. Then we are going to start to pray. Kama unataka kujinyosha kidogo hapo dakika mbili ujinyoshe hivi alafu urudi. Then we are going to pray in our time. Karibu.